Naam, karibu tena kwenye segment nyingine ya Hustle Mtaani hapa ndani ya Star Africa TV ambapo kila siku tunasema ni burudani tosha. Leo hii tumetembea katika mtaa wa Kayole ambapo tumepata vijana wanajituma kazi, yani wanauza ma electronics. Tukisema electronics tunasema vitu kama vile TV, sabufa, meko, yani vitu zote ambazo unahitaji kwenye nyumba yako. Kwa hivyo kama ungependa kujua zaidi kuhusiana na hii biashara, kama mkao wa kula, tujifunze mengi zaidi. Sitaweza kufanya peke yangu, nitakuwa nikifanya na ndugu yangu ambaye nitakuwa nikimwalika kwa muda mfupi ujao. Kumbuka uko na hustle aina yoyote, ungependa tutembee katika mtaa wako, sema nasi 0732 820 586. Pale kwenye Facebook, Twitter na Instagram ni Star Africa TV, ama unifuatilizie katika ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Brian Arani 254. Nenda pale piga like, alafu uachie comment yako. Tukirudi narudi na wewe jamaa. Nilivyokuwa nimekuahidi tutakuwa tukiingia ndani ya Jamco Investment tujifunze mengi zaidi, na vile nilikuwa nimekuambia sitafanya peke yangu, nitakuwa nikisaidiwa hapa na ndugu yangu ambaye anaitwa Willy. Karibu sana Willy.
Asante sana.
Mambo vipi?
Niko poa.
Job inakupelekaje?
Job iko poa.
Ehe.
Eh.
Na hii corona naona bado una shine shine tu bado, kwani haija kugonga corona?
Corona imegonga kila mtu.
Ehe.
Eh.
Wow.
Eh.
Sasa ningetenda utuelezee pale mtazamaji wetu, hii duka yenyu ina entail nini na nini, kona nini na nini huko ndani?
Na kwanza nianze kusema hii duka inaitwa Jamco Investment.
Aha.
Tunauza kama electronics hivyo, furniture.
Aha. Aha.
Ziko mingi ukiangalia kama huku kuna majiko.
Aha.
Ni kama kila kitu isipokuwa tu kiti na kitanda. Eh.
Oh, kila kitu ya nyumba isipokuwa kiti na kitanda.
Eh, kila kitu.
Wow.
Eh.
Sasa nikikuuliza hii Jamco ni yenyu ama ni yako ama mlikuja ama mmeandikwa?
Ni yetu.
Eh.
Eh.
Mkisema yenyu nasema yenyu na nani?
Yaani sisi ni yetu, tumeandikwa sisi.
Oh, wow.
Eh. Eh.
Hii biashara umefanya kwa muda gani?
Eh, tulifungua kitu kama 2013 hapo.
Mhm.
Eh.
Kwa hii mtaa ya Kayole?
Hapa hapa tu.
Mhm.
Eh.
Hizo ni miaka karibu 7 kwenye hii game.
Eh, kwa hii game.
Wow.
Eh.
Na inawapelekaje? Ni biashara nzuri ama ungepata fursa ungebadilisha?
Ni biashara poa, huwezi sema ni mbaya, iko poa.
Mhm.
Eh.
Unajua kitu kama TV mtu anunue kila siku, anaweza kuja anunue aende kabisa. Kitu kama jiko utanunua kila siku. Huwa mnapata aje customer wenyu wa kila siku?
Najua kama leo amenunua meza, mwingine naye atakuja anunue shura, kesho anunue TV stand hivyo sasa.
Mhm.
Mwingine anunue hotpot, earphone.
Mhm.
Eh.
Wow.
Mm.
Na katika hizo miaka 7 mmekumbwa na changamoto zozote, zile shida ambazo umepitia katika hii biashara?
Eh, changamoto ziko.
Aha.
Eh.
Aha, kama gani?
Eh, kama siku ingine hapa tuliibiwa kaerio hapa.
Aha.
Eh.
Area ya TV.
Eh, mtu anachukua tu hapo akiwa amehangua anaenda.
Aha.
Eh, lakini sasa tuliweka kamera sasa hawezi kuja.
Wow.
Mm.
Na tunaona hapa ndani kuna vitu mingi zaidi, kuna jiko, kuna fridge, kuna machaja, yani vitu mingi zaidi.
Mm.
Na mnajua mko na vitu ngapi hapa ndani ama mnabahatisha tu?
Aya, kitu tunazijua zote.
Ehe.
Eh, tuko na record.
Ehe.
Eh.
Sasa mnaekaga je rekodi yenu?
Records tunaandika kwa kitabu kila kitu yenye umenunua, unaandika ukiuza unanunua, unajua uko na vitu ngapi kwa duka.
Ehe.
Eh.
Na hizi vitu huwa mnazitoa wapi ndio mzilete hapa?
Hizi vitu unaendea tu kwa magodown hivyo.
Mhm.
Yani ni imported yani.
Ukisema go down ni hapa Nairobi ama kule Mombasa?
Ziko mingi, either unaweza endea huko, unaweza endea huko, mahali utasikia bei iko poa.
Ehe.
Eh.
Wow. So mnabai vitu kwa zikiwa mingi ama moja moja, unasema leo naendea fridge nini?
Eh. Hapana, mabai zikuwa mingi.
Mhm.
Eh.
Wow. Najua hapa naona mnauza vitu mingi zaidi, inamaanisha hii Jamco imeinvest a lot in money. Si ilikuwa changamoto kuanzisha huko?
Eh, unajua unaanza chini, unaenda ukipanda, ukipanda, okay.
Mhm.
Eh.
Juu kama mnaenda mkipanda, mmesema mlikuwa hapa mko miaka 7. Mbona mjabadilisha location muende mahali kama town, Dono, yani sehemu nyingine yoyote?
Unajua ukianza kama ni customer, akinunua leo kitu, kesho atakujia. Sasa akipata ukuwa umehama, sasa hatakuwa na trust na wewe, so tunakaa tu mahali moja.
Mhm.
Eh.
Na hizi vitu za hapa zinakuwa fixed price ama mtu anakuja mnaongea bei?
Ah, bei ni ya kuongea kabisa.
Ehe.
Eh.
Eh.
Mm.
Na utakuja ujipate sometime siku moja umeenda hasara.
Hasara kila kazi unaenda hasara, saa zingine meza inavunjika.
Aha.
Eh.
Imewahi vunjika mkiwa hapa kwa kazi?
Eh, huwa zinavunjika sana.
Aha.
Eh.
Situation kama hiyo mnaifanyaga aje? Tuangalie kamera pale.
Lakini Lakini sasa inabidi tu sasa unaangalia venye iko sasa.
Aha. Wow.
Una cheki, unaenda tu kwa kampuni unaona kama unaweza change wa kioo. Hivyo.
Wow. Na hapa nimepata mko tuseme wanaume kama watatu wanne. Inamaanisha hii kazi mtu hawezi fanya akiwa peke yake.
Hauwezi fanya juu ukiangalia sasa kama hawa na unaona wanafunga hiyo dressing table, mimi naangalia huku nje.
Wow, kwa hivyo kazi ni mingi.
Kazi ni mingi.
Wow. Na kuna mtu labda anakutafuta kule na angependa bidhaa zenyu, huwa mnapatikana wapi?
Napatikana hapa Kayole, opposite Lake Oil Petrol Station. Shop ya kwanza ukitoka Tao.
Wow. Na hizi vitu zenyu mnaweza hakikishia customer ni vitu njema zaidi, ama ni mtu akienda kutumia anarudisha, yani anapata vitu zimeharibika?
Vitu ziko sawa kabisa, tunapea mpaka warranty ya mwaka moja.
Unajua kuna Wakenya fulani kule Kasumbu wanasema vitu za Kayole sio original. Hebu hakikishie pale.
Hizi zetu ziko poa. Kama mtu unapea mtu mpaka warranty, hiyo ni kitu iko poa sana.
Ukimaanisha warranty kiende kiharibika.
Anarudisha, tunambadilishia, kama tunamtengenezea, kama hawezi mbadilishia sasa tunampea ingine.
Wow. Kwa hivyo kama ni mtu mkazi wa Kayole, Donholm, hizi area ziko karibu na Kayole, anaweza watembelea hapa.
Anaweza tutembelea na tunamdelivia kama si mbali.
Kama huku ndani vitu kama fridge nimeona ni aina mingi, huwa mnaziuza kama pesa ngapi? Ile average.
Average ni kuanzia 14,000 kipanda hivyo juu.
Na vitu kama hii meza, unajua hii meza ni ya chuma, ya glass. Wauza pesa ngapi?
Hii kama hii ni 3500, lakini zinalingana na design mingi. Kama hii ni 65, ukiangalia kama hii mguu yake ni chuma. Kuna kama hii pia ni 6,000.
Na nikuuliza mbona hii unauza 35 na hii unauza za 6?
Sasa hii ukiangalia hii mguu yake unaona iko na mahogany. Hiyo nayo iko tu hivyo, haina. Hiyo nayo iko na chuma, ndio maana iko 65.
Wow. Na naona hapa tena mko na hizi coded kettle hii ya kuchemsha maji. Vitu kama hizo ni pesa ngapi?
Hiyo. Sasa kama hii ni 1,000.
Yaani mtu akikuja na 1000 anaipata.
Anapata. Kuna Lions, kuna Nexus, ziko mingi, tuko mpaka na blender, pass.
Na vitu kama zile jiko, Mika, Lions.
Hizo kama hizo zinatoka kama Lions ni 3500. Hizo ni venye ni ya glass. Ya mabati nayo kuna mpaka ya 3,000. Blender ziko mpaka 2,000. Wakitutembelea sasa hapo watapata vitu poa.
Na nimenotice una bidhaa mingi zaidi, vitu kama runinga pia naona ziko kwa wingi sana.
TV ziko kwa wingi.
Vitu
Hata ufa ziko mingi hapa.
kitu kama hizi ofa naona kuna hizi zina range from how much?
Kuna kuanzia kama hii ndogo, hii ni 3,000. Kuna hizi zingine, hizi kubwa kidogo hizi nauza 5,000. Sasa zinaenda zilikuwa zinapanda hivyo.
Oh, inaenda ikipanda panda.
Kulingana na venye quality yake iko.
Na vitu kama zile kwa umbali, labda kamera wangu anaonyesha zile vitu kama television, naona ni za inches tofauti. Hizo umeuza pesa ngapi?
Kama 24 inches hiyo tunauza 8,000.
Flat screen. Flat screen.
Flat screen na ni digital. Hakuna kuweka madecoder hiyo. Kama hizi ziko hapa chini hizi saa hizi ni 32 inches. Hiyo 32 tutamuuzia bei poa sana 12,500 hiyo digital.
32 ni ngapi?
Smart tutamuuzia 15.
Hebu tu by the way, hata kuna watazamaji hawajui kutofautisha between smart TV na digital TV. Maybe utusaidie kidogo.
Smart digital ni yenye si analog. Sasa unajua kutoka analog zilikuja digital, hakuna kuweka Go TV. Hiyo sasa unaweka tu area inaona. Sasa smart TV ni digital lakini ni smart. Smart yani unaweza connect na internet hivyo. Unaweza ingia YouTube, unaweza ingia Netflix.
Wow. Kila kitu yani inatumia wifi.
Si lazima, kama uko nayo unaweza tumia, kama huna ni sawa tu.
Ni sawa. Wow. Na kuna vijana pale mtaani ambao wanasema kuna kazi. Kwanza before nijibu hiyo swali, hii ni kazi ambayo ulikuwa unatarajia kuifanya ukigrow up ama ulijipata tu hapa?
Hii tu ni unajipata tu.
Ulijipata. Ulikuwa unafanya kazi nyingine labda?
Hapana.
So ningependa sana uambie mtazamaji wetu mnapatikana wapi, utupe namba yako ya simu na maybe location yako.
Sasa sisi tuko hapa located hapa Masimba Mosque hapa opposite Lake Oil Petrol Station, shop ya kwanza ukitoka Tao. Namba yetu ukitaka kutufikia ni 0726 973 525.
Hebu irudie waisikie.
0726 973 525. Sasa hiyo ni yangu juu mimi ndio nashinda hapa mara mingi.
Kwa hivyo akikupigia na kwa area anakupata.
Hapo ananipigia.
Wow.
Kama Facebook page inaitwa Navy Home Furniture. Naweza ingia pale na we like, tutaona vitu poa zetu ziko hapo, vitu mingi.
Na atapata mali safi kabisa.
Mahali safi kabisa.
Singetaka tumalize show kabla hujagotea labda mabeshti zako hapa na maybe maarifu zako ambao wanakutazama pale nyumbani.
Sasa kwanza hawa ndio wangesalimiana kwanza, akina Mondia na Benson na Jimmy na Kelly Doctor.
Wow. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Natumaini watu wa Kayole, watu wenye wako around area wakuja hapa Jamco opposite Lekoil
Wako Lake Petrol Station, shop ya kwanza ukitoka Tao.
wa support kazi za vijana.
Na wa like Facebook page yetu Navy Home Furniture.
Umesema inaitwa? Wow. Asante sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Jamani, imekuwa ni segment ya HUSTLE Mtaani. Leo tumekuwa hapa mtaa wa Kayole, Jamco Investment, ambapo ametuonyesha mengi zaidi kuhusiana na biashara ya electronics, yani anauza bidhaa tofauti tofauti, na sisi kama watu wa HUSTLE Mtaani huwa tuna promote each other. Kwa hivyo kama ungetaka kununua kitu yote, kuja tu hapa support kijana na mambo inakuwa shwari kabisa. Kumbuka unaweza zungumza nasi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0732820586. Pale kwenye Facebook ni Star Africa TV, kwenye Twitter ni Star Africa TV 3 na kwenye Instagram ni Star Africa TV. Vile vile waweza nifuatilizia katika ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Brian Arani 254. Nenda pale, gonga like, alafu achia comment ya kwako.
Kila siku saa 3 usiku jioni Jumanne kwa mpigo mmoja WWE Wrestling,
Here comes The Miz, not wasting. Double teaming Undertaker.
Come on, Undertaker.
The big old haymakers being thrown by The Undertaker.
Come on, Undertaker. He's my...
Money in the Bank,
The hell? No way! Watch this. Watch the impact on both of these superstars. Absolutely incredible.
Royal Rumble,
The man, Brock Lesnar, the Beast, is coming.
Did I tell you guys this is my pick to win the Royal Rumble match?
WrestleMania, Survival Series, Elimination Chamber. Usikose kutazama WWE Wrestling kila Jumanne saa 3 usiku ndani ya Star Africa TV.
Kutoka Meru hadi Nakuru tunatamba, Nyeri hadi Nanyuki tunavuka, Machakos hadi Kajiado tunasikika, Nairobi hadi Mombasa tunatia fora. Star Africa TV, entertainment at its best.
Okay. Naam, mambo vipi mahali popote ulipo, karibu sana ndani ya Star Africa TV ambayo kila siku tunakwambia ni burudani tosha. Kama kawaida, HUSTLE Mtaani si utembea mitaa mbalimbali kuangalia vile vijana wanajituma kazi. Yaani kama wewe ni kijana unafanya kazi ya kuuza mahindi, wewe ni kijana unafanya kazi ya cyber, wewe ni kijana unafanya kazi ya kuuza nguo, sisi tunakuja hapo mtaani tunakutembelea, tunaangalia biashara yako, alafu una inspire my youth pale mtaani. Kumbuka kama ungependa nikutembelee katika biashara yako, sema nasi pale kwenye Facebook page ya kwetu ambayo ni Star Africa TV, kwenye Twitter ni Star Africa TV 3 na kwenye Instagram ni Star Africa TV. Vile vile waweza semezana nasi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0720590012. Pale kwenye Facebook na Instagram ni Brian Arani 254. Leo hii nimetembea katika mtaa mmoja wa kifahari kidogo inaitwa Buruburu, ambapo nimekutana na ndugu yangu hapa anaitwa Richi, anafanya kazi ya kuuza nguo. Wacha jitambulishe ni nani, alafu atuambie kazi yake ilianza mwaka gani na inampeleka aje. Karibu sana Richi.
Yeah, naitwa Richi hapa.
Aha, Richi ni short form ya Richard ama?
Ni short form ya Richard.
Aha.
Yeah, na jina yangu ya job inaitwa Recently Clothes.
Oh, recently clothes.
Yeah.
Mbona ukajiita recent?
Yeah, nilionanga ni kind of fashion stylist, kitu kama hicho.
Aha. Aha. Wow.
Yeah.
So hii kazi ya kuuza nguo umeanza mwaka gani? Ulifunzwa, ulijifunza?
Yeah, like nilianza like kama nimeandikwa katika hii kampuni hii, like Kuuza kwa yeah, niliandikwa ndio sasa nika get more experience, ndio nikaenda sasa nika come up with mine sasa.
This business. Wow.
Yeah.
Kwa hivyo unasema hapo awali ulikuwa umeandikwa kazi ya kuuza nguo.
Yeah, upande wa Eastleigh pia. Yeah.
Ulikuwa umeandikwa kwa muda kama gani hivi?
Nilikaa for 3 years. Yeah, I guess.
Oh, 3 years. After 3 years kwa kuja ukasema, ah, wacha hata mimi nijiandike.
Ukweli, ukweli. Unajua, the more you get experience, the more you unajiestablish. Yeah.
Wow.
Yeah.
Unajua miaka 3 ndo ukuje uset hapa biashara, inamaanisha ulikuwa una save save kidogo kidogo.
Yeah, lazima usave. Juu pale hivyo una get hiyo pesa sasa huwezi tumia. Juu unataka in the future you have to invest. Like unafaa kuwa wewe. Yeah.
Wow.
Yeah.
Na mbona ulichagua kuanzia hapa Buruburu? Umeniambia ulikuwa Eastleigh. Mbona hukuenda huko Eastleigh ukaamua kuja hapa Buruburu?
Like makastoma wengi wangu wenye nilikuwa nauzia nguo ni wa huku Buruburu. So Buruburu nimejulikana sana.
So, unajua hii biashara ya nguo, mi naona kama inahitajika a lot of capital. Wewe ndio uanzishe hii biashara yako miaka 3 iliyopita, ulitumia kama capital pesa ngapi hivi?
Yeah. Nilitumia like 3 so 300.
300,000.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So hiyo 300,000 vile ulikuwa nayo, uli order nguo kutoka Dubai ama ulitafuta huku lokoloko ukazileta hapa?
Ni loko loko tu hizi, kuna wase mabeshte yangu we partner, then tunatoa mali nje tunaleta tunagawana.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo hapa kwa recent ni nguo zimetoka majuu.
Yeah.
Wow. Na mbona uliamua
Juu hata ukiangalia hiyo shop ni design.
kabisa?
Hii ni Gucci na hii Alexander the Queen. Kuna Gucci pia. Yeah, we deal with
Vitu.
designer.
Wow.
Yeah.
Hiyo ndio inamaanisha kuchagua zile nguo za kama mitumba hivi. Na mimi naona hizo nguo ndo zinaenda haraka haraka.
Watu ni tofauti. Kuna msee mwenye hapendi hizi mpya na kuna wengine hawapendi mtushi.
Wow.
So kuna wenye sasa customer wangu najua wanapenda mpya. Yeah, brand new.
Wow. Wow.
Yeah.
Na hizo miaka 3 zenye umefanya kazi hapa katika hii eneo la Buruburu inakupelekaje?
Yeah. Mi naweza shukuru Mwenyezi Mungu amekuwa side yangu. Nakula nanywa, nalipa rent. Yeah.
Yaani tuseme hii ndio full time job yako.
Yeah.
Hauna kazi ingine ya kule pembeni nini?
Sina, ni hii ndio kila kitu.
Wow.
Yeah.
Na unajua mi naona kuna changamoto fulani, sio kila siku mtu atanunua nguo.
Yeah.
Maybe customer anaweza kuja anunue nguo leo, aende labda mwezi mzima. Una face hiyo challenge watu tuseme kwa mfano hii mwezi hawajanunua nguo sana, ingine wamenunua sana.
Yeah, kuna hizo ma challenges, kuna wengine wanakuja na bargain sana, but all ni customers. Unajua ukimwambia hivi, kesho atarudi na ataleta mgeni. Challenges pia ziko, juu unaweza pata like kwa siku unaweza enda bila, but we hope for tomorrow itakuwa sawa.
Wow. Yaani unaweza niambia unaweza shinda hapa kutoka asubuhi hadi jioni, alafu hujauza kitu yoyote.
Si kila siku like kuna masiku like now hii janga ya corona imeleta.
Kuna siku kama hiyo?
Yeah. So like sahii ni maisha nimekuwa ngumu.
Wow.
Yeah.
Kitu kama hiyo haijawahi kupea hiyo setback useme, ah, wacha niachane na hii biashara ya nguo, niingie labda kwa biashara ya matunda ya kitu ingine. Haijawahi kufanya kitu kama hiyo?
Ijawahi nifanya nifike hapo juu pia unajua maombi pia inasaidia. Juu nikifika kazini lazima niombe Mwenyezi Mungu. Hii time ndio control of the day. Na siwezi kosa, haezi kosa kunijibu. Yeah.
Wow. Hebu nikurudishe nyuma kidogo, maybe wakati ulipokuwa shule, wakati ulikuwa labda secondary ama college, ulikuwa umeplan in future utakuja kufanya kazi kama hii ama ulijikuta tu hapo?
Sikuwahi fikiria hata kutarajia kuwa nitakuwa like nauza nguo. Yeah, so the more you grow, the more you get experience. Yeah, juu sahii kuajiriwa pia ni shida, kupata kazi pia ni shida. So
Ulikuwa umesomea nini labda? Labda kuna mtazamaji pale ame lose hope, amesomea hiyo kitu hajaandikwa kazi. Ulikuwa umesomea nini labda?
mi nilikuwa nimesomea, nimeenda driving school, nimesomea computer. So lakini sahii naweza kuambia marafiki wangu wako huko nje, you can do better than what you have. Yeah.
Wow. Vile umesema umesomea driving computer, hiyo ija maybe kusaidia katika lolote?
Hata sijawahi Sijawahi endelea mbele ya hapo. Yeah.
Ulikamua tu kuset biashara yako.
Yeah, na kusonga mbele.
Wow.
Yeah.
Na sasa hivi vile umeandikwa, vile umejiandika na wakati ulipokuwa umeandikwa, kuna tofauti maybe
Mkubwa sana.
kama gani?
Like I have a freedom. Yeah, and like salary napata hapa, kuna mshahara najiandikia per month. So hiyo lazima niweke kando. Yeah, kuna pesa ya stock pia. So I have that freedom at my own.
Wow.
Yeah.
Alafu hii kuna hii kitu ambayo unasema being my own boss, sometimes unaweza pata una misuse, unapata kwa mfano unaamka saa 3 unaingia hapa saa 5.
Yeah.
Juu unajua hakuna mtu atakuuliza. Wewe unafanyaga aje ndio ukuwe na discipline?
I have my rule. Like asubuhi lazima niamke by 7 nakuanga at work. Kutoka, yeah, kutoka ni saa 2.
Hapa hivi? Ya usiku.
Yeah, jioni.
Wow.
Yeah. So I have my rule.
Yeah.
At Sunday ndio nachelewa kidogo nakaa na family by saa 6 saa 5 ndio nakuja. Na then natoka jioni saa 2.
Wow. Kwa hivyo hii kazi yako unafanya Monday hadi Sunday.
Yeah.
Mbona hujajipea siku moja labda ya kupumzika na familia yako? Unajua unahitaji hiyo muda pia ya kupumzika.
Si ndio, lakini saa lazima kwanza hiyo pia kuna time yao. Sijasema like ni like per month kuna zile siku nimetega. Hizi ni za family na hizi zingine ni za upande wa job. Yeah.
Oh, kwa hivyo kuna vile unajipata una balance.
Yeah, niko na timetable. That's what I mean.
Wow.
Yeah.
Na unajua vile ulikuwa umeandikwa kazi pale Eastleigh, ulikuwa unajua labda mwisho wa mwezi nilikuwa napata 30,000.
Yeah.
Hapa ni wewe ndio umejiandika. Lazima utie bidii kabisa.
Kweli.
Hebu niambie unafanyaga aje ndio uhakikishe at least unashinda penye ulipokuwa.
Like sa like kuposti moso pages zangu huwa zinanibusti boost sana. Nafanyanga delivery all over countrywide. Yeah, Mombasa, Kisumu.
Wow.
Yeah, huku kote nafanya.
Yaani tuseme sasa hii biashara yako imeingia online.
Yeah. Like 2 to 3 years. Yeah. Yeah.
So una operate on Facebook, Twitter,
FB, FB, niko FB na IG. Yeah.
Instagram. So umetengeneza page yako na post nguo zako, mali zako safi.
Yeah, zikiingia hivyo stock na update pia my customers. So wanakam.
Wow.
Yeah.
Hii online business najua labda inaweza kuwa na changamoto kidogo, hata kama inapendwa na watu wengi.
Yeah.
Sasa mtu akioda kitu yako kwa mfano, ana pay in the akisha deliver ama ukisha deliver ama kwanza analipa kidogo alafu unamtumia mzigo.
Hapo anafaa kulipa cash. So ndo delivery yake ifanyike. As long as amepeana, ametupea details za sizes, then we make sure we send the right thing.
Location. Wow.
Yeah.
Unajua siku hizi kwa internet kuna ukora mwingi sana, labda mtu hawezi amini. Ukimwambia hebu nitumie 1,500 nikutumie longi yako, anaogopa sana, anaogopa ni con. Unafanyaga aje ndio usionekane labda kama con man?
Unajua like mtu kama ako na wasiwasi, as long as job yako iko branded, hakuna mtu anaweza kuwa na wasiwasi pia.
Wow.
Juu hii job iko branded, iko na logo, kila kitu.
Kila kitu.
Yeah, we are 24/7 online.
Wow.
Yeah.
Na vile nimekuja kuingia hapa katika duka yako, nimeona tu ni nguo za wanaume peke yake, nimeona longi za wanaume, miwani, kofia, mashati za wanaume, t-shirt. Mbona ukaamua kuchagua nguo za kiume, ukaachana na warembo?
Like hapo juu hizi ndio kazi nilikuwa nafanya mwanzoni. So nikaamua kuendelea tu na hiyo. Yeah. So sikuwahi kupata na mind ya watoto. Labda in next years coming I may plan that.
Wow. Unajua kuna hii kitu inasemekana ya kwamba wanawake ndio wananunua nguo zaidi ya wanaume. Sijui kama unajua hiyo.
Ndio nasikianga tu hivyo.
Hujaitaka kujaribu kidogo uingishe hapa madress kidogo, maskirt, viatu?
Niko tu kwa hiyo mpango.
Uko kwa hiyo mpango.
Yeah, niko kwa hiyo mpango.
Wow. Wow.
Yeah.
Na katika hii biashara yako umefanya miaka 3, imekusaidiaje katika maisha yako?
Like imenilea, nifikie mahali niko, imelea familia yangu, imelea my bros. Yeah, so I'm satisfied.
Wow. Hautarajii kuibadilisha hivi karibuni?
Like ya majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yeah, I may think to expand.
Wow. Another challenge ambayo una face katika industry ni kama gani?
Like Hii season ya corona, venye tulikuwa tumepanga, I had to try, but unaona sasa hiyo ni challenge ingine kubwa sasa. Like sahii hakuna mtu anaweza travel India mzima. So hiyo pia ni challenge.
Wow. Wow. Na kuna tuseme kwa sahi, tuseme tuko umefanya hii kazi miaka 3. Nikikupea miaka 5 zingine nikuje hapa, nitarajie nini kutoka kwako Richie?
Unatarajia like kuona nimeandika wafanyikazi wengine tuinuane. Unaona?
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo at least kama miaka 3, 4, 5 unataka hii biashara yako ikue kubwa zaidi.
Upate sasa nimeongeza za watoto, za wasichana, then alafu niandike wafanyikazi wengine.
Wow. Na ukioda huko kitu kutoka seme huko majuu kidogo, inakujaga in form of bale ama inakuja in form of nini?
Yeah, in form of bill. Yeah.
Sasa unachagua ndani ama unachukua bale moja?
So before itoke huku unatumiangwa picha, uchagua wewe mwenyewe, then you give the sizes, then inasiliwa, then inaletwa.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo unapigiwa picha huko huko.
Yeah.
Kwa hivyo hii kazi lazima ukuwe na connection.
True. Lazima uwe umejulikana pia.
Na watu. Wow. Na labda kuna kijana pale mtaani anakuangalia, amemaliza form 4, amemaliza university, anasema hakuna kazi, anagojea kuandikwa kazi, yaani anategemea labda wazazi, unaweza mwambia aje?
Naweza mwambia ile kidogo ako nayo.
Mwangalie pale.
Naweza mwambia ile kidogo tu ako nayo ndio anaweza anzisha kitu kidogo, hata kama ni kuuza juu pale hivyo nje, na aendelee tu na maisha. Yeah, na itampeleka mbali.
Yaani ajitume kazi.
Ajitume kazi.
Wow.
Yeah.
Na mtu akitaka kuja hapa Buruburu unapatikana wapi?
Mimi napatikana Buruburu Phase 3, karibu na KCB. Yeah, FB unaweza nipata Recently Clothes. Pia IG tu ni hiyo hiyo tu.
Namba ya simu labda?
Namba ya simu ni 0726 822434. Yeah.
Akipiga hiyo namba atarajie kupata nguo kama gani?
Yeyote tu anahitaji, kuna jeans, kuna varieties.
Hapa sijaona suti.
Suti hatuna, tunauzanga like unisex, pia t-shirt tuko nazo, pia mademu anaweza vaa unisex. So na tunachangamka tu, tunamtumia WhatsApp, then anachagua yeye mwenyewe.
Wow.
Yeah, through that number.
Wow.
True.
Hapo nyuma yako nimeona miwani, miwani kali sana.
Yeah. Kweli ziko. Yeah. Kuna Versace, hiyo ni Versace, kuna Fendi.
Kama hii. Sasa hii mbona inaitwa hivyo jina hata kama sijaishika?
Hiyo ni brand yake, hiyo ni logo, nini, like ni designer, yeah, sunglass.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni sunglass, sio ati mtu ako na shida ya macho.
Hii ni like kama musician anaweza piga, ni wasanii pia, pia wewe mwenyewe.
Na presenter anaweza piga mbaya.
Pia unaweza piga tu.
Wacha tuone hiyo look, mtazamaji aniambie kama imeweza ama presenter wanaboronga.
Au kweli ukweli, si pia tuko na Fendi, tuko na Gucci pia.
Yaani mingi zaidi. Hadi Gucci. Wow, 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 wow.
Tuko na Gucci. So hii shop ni mali safi tu, anafurahia, anatoka tu akicheka.
Kwa hivyo akikuja hapa ni mali safi kabisa. Wow.
Yeah.
Kama hii miwani yenye nimevaa na hii yenye nimeshika Gucci. Kwa mfano nikitaka hii ni kama pesa ngapi?
Hizi tunauzanga 1500 negotiable, tunateremsha juu tunataka customer kwa wingi. Yeah.
Na hii?
The same price.
Oh, the same price.
Yeah.
Kwa hivyo akikuja na 15 mtaongea tu kibiashara.
Yeah, anaweza baki na kafe kidogo.
Hamtakosana. Wow.
Yeah.
Na pia nimeona pale juu maybe kuna kofia mbili tatu.
Kuna kofia, kuna mashati, kuna kaki, jeans upande. Yeah.
Zina range kama pesa ngapi? Unajua labda mtazamaji angependa kutembea hapa, labda ako na budget ya pesa fulani, kitu kama long t-shirt, unaweza mwambia ina range from how much?
Yeah. Like t-shirts hizi tunauzanga 12 na jeans tunauzanga 80.
Wow.
Yeah.
Na mimi kitu yenye naweza assure mtazamaji wangu, hata mimi nimeguzaguza hizi nguo kidogo na kwambia ni nzuri. Hata quality ya juu kabisa, quality hadi long yenyewe ukiangalia, t-shirt yenyewe ukiangalia, kofia nitakuwa nikikuonyesha hapo baadaye, yani ni quality kubwa zaidi. Kofia ni kama pesa ngapi?
Kofia tunauzanga 15.
1500.
Yeah.
Wow.
Pia wewe unajivalishaga nguo ama wewe unauza nguo hizi nzuri, alafu kama ni yako unakimbia Gikomba?
Mi zenye tunavaa ziko tu hapa hapa mndani.
Ziko tu hapa.
Yeah.
Pia unajivalisha.
Ukweli.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo labda maybe hata kuna msanii pale angependa kuvalishwa.
Anaweza kuja tuongee.
Wow.
Hatuwezi kosana.
Wow.
Unajua kuna few wasanii mi huwa navalisha. Yeah.
Unaweza wataja maybe?
Maybe ni ma upcoming bado hawaja.
Wataje tu wasikie.
Kuna Ben John, kuna Taitamba. Yeah, hao.
Wow.
Yeah.
Na wanapiga look moja safi.
Yeah, wanatoa mziki, wanafurahia.
Wow.
Yeah.
Sasa tukimalizia, ningependa maybe usalimie familia yako, usalimie wa customers wako, wakaribishe hapa.
Nawasalimu sana my customers, my family, mama mtoto. Yeah.
Mama mtoto pia.
Yeah.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Maybelline Mumbua.
Wow.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, karibuni sana.
Wow.
Yeah.
Jamani, imekuwa ni segment ya Hustle Mtaani hapa ndani ya Star Africa TV ambayo kila siku nakwambia ni burudani tosha. Leo hii nimevalishwa miwani kutoka hapa recently hapa Buruburu. Ukitaka kupiga luku kama hii, tembea hapa, at least promote vijana ambao wanajituma kazi. Kama ungependa tutembee katika mtaa wako tuone biashara yako, usisite kusema nasi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0720590012. Pale kwenye Facebook ni Star Africa TV, kwenye Twitter ni Star Africa TV 3 na kwenye Instagram ni Star Africa TV. Ama unifuatilizie katika ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Brian Arani 254. Nikirudi na kuja kusoma SMS za kwako. Imekuwa ni segment ya Hustle Mtaani hapa ndani ya Star Africa TV. Leo hii tumetembea katika mtaa wa Buruburu ambapo tumejifunza mengi zaidi kuhusiana na biashara ya nguo, ambapo leo tumekuwa na mgeni wetu ambaye anaitwa Richi kutoka hapa Recent, anauza nguo hapa ndani. Na sitaweza kutoka kwenye hapa Buruburu kabla sijasoma watu kibao ambao wamecome through pale kwenye Facebook page ya kwangu ambayo ni Brian Arani 254. Pia unaweza nitumie ujumbe wako pale kwenye Star Africa TV ama unitumie katika namba yetu ya simu ambayo ni 0732820586. Kuna mtu anaitwa Faima Hassan all the way from Nakuru anasema show imeweza zaidi. Trap King Eugenius kutoka upande wa Mathare anasema show iko poa sana, at least tutembelee katika mtaa wetu pia. Mimi nauza mahindi hapa mtaani, nitakuwa nikikutembelea. Anaitwa Brian Kioko kutoka upande wa Mlolongo na kuona kwa sana, anasema anafanya kazi ya kiosk, angependa kutembelewa. Shukran sana. Jack Clean Kialo all the way kutoka Makueni anasema Hustle Mtaani itambe kabisa. Pascal Ntakirutiman kutoka Pipeline anasema show iko bomba zaidi, endelea kukuza kazi za vijana. Wengine ni kama Karo anaitwa Dagi Kalkata Siro kutoka upande wa Lang'ata, Vincent Osoro, Brian Kialo tena, na wa mwisho kwa sasa ni Dennis Kenya na James Malanda Mumia kutoka upande wa Choka. Hao ni baadhi ya watu ambao wamekuja through pale kwenye Facebook page ya kwangu. Kama uko na hustle yote ungependa tutembee katika mtaa wako, usisite kusema nasi. Nambari yetu ya simu ni 0732 820 586. Pale kwenye Facebook, Twitter na Instagram ni Brian Arani 254 ama Star Africa TV kwenye Facebook, Star Africa TV 3 kwenye Instagram na Star Africa TV kwenye Facebook. Hadi siku ya kesho, panapo majaliwa, nimekuwa wako Brian Arani.